Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala nabiyil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ashurafa, amma ba'du, fasalamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Riyadh TV, tunakuendelezea darsa yako ya tafsiri ya Qur'ani, ikiwa leo insha Allah tuko katika aya ya 30 ya surati Tur. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, am yaquluna sha'irun natarabbasu bihi raibal manun. Am yaquluna sha'irun, au hawa makafiri wanasema kwamba Muhammad ni mshairi. Natarabbasu bihi raibal manun, tumsubirie kwanza mpaka atakapokufa ili tupate kupunzika na maudhi yake. Hiyo ndo tafsiri ambayo leo tutakuwa nayo. Katika aya iliyopita Allah anasema, fadhakir fama anta bini'mati rabbika bikahinin wala majnun, kumbusha ewe Muhammad, hukuwa kwa kupitia hii neema ya Mola wako kohani wala mwendawazimu. Wamemtaja Muhammad kwa sifa mbili, kwamba yeye ni kohani, yeye ni mwendawazimu. Hakutosheka na mbili, wakampachika sifa ya tatu. Allah anasema am yaquluna shair, au hawa Makuraishi wanasema kwamba Muhammad ni mshairi. Natarabbasu bihi, tumvumilieni, tuvumilieni maudhi yake, raibal manun, mpaka atakapokufa tutastarehe. Katika aya hii tuna masala kidogo tu ya dokeze kuhusu ashiru wa shuara. Ashiru wa shuara, ushairi na washairi. Makuraishi wamemuta Muhammad mshairi. Nani mshairi? Nani mshairi? Mshairi ni mtu ambaye anazungumza maneno ambayo yana vina na mezani, yaliyopangwa kwa kafia, mezani na vina, ambayo yanalenga maana mbalimbali. Kwa maana hiyo, washairi wako wema na waovu. Wako washairi waliokuwa wema, mashairi yao yanawahimiza watu katika masala ya ibada na nini, na wako washairi waovu ambao mashairi yao yanawahimiza watu katika masala ya machafu yalikuwa hayafai. Qur'ani tukufu imeeleza msimamo wake kuhusu ushairi. Katika Suratu Shuara Allah amebainisha kwamba mashairi yaliyokuwa mema yanakubalika na mashairi yaliyokuwa maovu hayakubaliki. Huo ndo msimamo wa Qur'ani. Kwa hiyo mashairi yaliyokuwa mazuri yanakubalika na yaliyokuwa sio mazuri hayakubaliki. Kwa hiyo mfano wa washairi ambao wanakubalika ni kama Hassan bin Thabit, Abdullah bin Rawaha, Khansa, Al-Imamu Shafi'i na wengineo. Na kuna washairi wengi, ni mashairi mengine ni machafu, hayakubaliki hata kusoma. Ukasikiliza watu, ukahifadhisha watu, basi ni mashairi mabovu kwa sababu yana encourage watu katika machafu. Sitaki nieleze maelezo mengi kuhusu kipengele hichi kwa sababu nimeandaa mada nzima katika chaneli yetu hii hii ya Riyadhi, nizungumzie ash-shi'ru wash-shu'ara ala jamii usurihi, yani washairi, ushairi na washairi na asri zao zote, kwa sababu ukizungumzia fani ya mashairi katika lugha ya Kiarabu, katika lugha wanazuoni wamezigawa kwa zama tofauti. Kuna asrul jahiliyu, kuna asrul islam, halafu kuna asru al-umawi, halafu kuna asru al-abbasi, halafu kuna asru al-hadith. Kuna zama za ujahilia, yani zama za ujahilia ni kipindi ambacho bwana mtume hajapewa utume. Halafu bwana mtume anapopewa utume tu, yani katika zile zama za ujahilia kuna washairi wao na kuna mashairi yao. Halafu kuna zama ambazo bwana mtume kashapewa utume mpaka anafariki, bali asrul Islam inaenda mpaka ukhalifa wa Sayyidina Ali. Halafu baada ya hapo inakuja asrul Umawi, kuanzia mtawala wa kwanza Muawiya mpaka mtawala wa mwisho. Alafu kuna asru al-Abbasi, kuanzia mtawala wa kwanza wa Daulatul Abbasiya Abul Abbas Saffah mpaka mtawala wa mwisho.
Alafu kuna kuja asrul hadith, kuanzia hapo tena mpaka zama zetu akina Ahmad Shauqi, Hafidh Ibrahimu, Imam Salimi, Albaruni, Abu Muslim Albahlani na wengineo. Kwa hiyo hizo ni zama. Kwa hiyo tukizungumzia mashairi tunazungumzia washairi na zama zao na mashairi yao na tofauti zao, kwa sababu kila zama kuna mambo yao ambayo wanatofautiana na zama nyingine. Ni masala marefu ambayo yanaelezewa, lakini nitataja nubdha fupi katika kila pande katika mashairi ambayo yanawahimiza watu katika masala mema na mashairi ambayo yanawahimiza watu katika masala ya maovu. Mmoja katika washairi wa Bwana Mtume tu Hassan bin Thabit, katika maneno yake mazuri ya kumsifu Mtume anasema, wa ajmalu minka lam talidu nisa wa ahsanu minka lam tara qattu ainin wa ajmalu minka lam talid nisau khuliqta mubarra'an an kulli aibin kaannaka qad khuliqta kama tashau. Ni maneno mazuri ambayo haya yanakubalika katika dini. Anasema wa ajmalu minka lam tara qattu aini, yani mzuri kama wewe jicho langu halijapata kuona. Anamwambia Mtume, wa ahsanu minka lam talid nisau, na mzuri kama wewe wanawake hawajapatapo kuzaa. Khuliqta mubarra'an, umeumbwa ukaumbika, kaannaka kad khuliqta kama tasha, kama kwamba wewe umeumbwa vile ambavyo unataka. Na Bwana Mtume alikuwa akiyakubali mashairi. Katika vita vya Khandaq, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anachimba mahandaki yale katika mwaka wa 4, Waislamu wakawa washaanza kuchoka, washachoka. Abdullah bin Rawaha akatoa mashairi yale, wakawa wanasoma mashairi kwa sauti nzuri kabisa ili kuwapa morali wale maswahaba wanaochimba mahandaki. Wakatoa maneno mazuri wakasema, nahnu alladhina bay'u Muhammada ala aljihadi ma baqaina abada faanzilan sakinatan alaina wathabbit alaqdama illa qaina innal ula qad baghaw alaina wa in aradu fitnatan abaina. Nahnu alladhina bay'u Muhammadan, sisi ndio tulomvoti tulomsapoti Muhammad ala aljihadi, katika masala ya jihadi, ma baqaina amada, kwa muda ambao tutabakia duniani. Faanzilan sakinatan alaina, ya Rabbi tuteremshie utulivu juu yetu. Wathabbit alaqdama illa qaina, na ututhibitishie manake nyoyo zetu tunapokutana, miguu yetu tunapokutana na adui. Innal ula kad baghaw alaina, makafiri wametufanyia uadui sisi. Fa in aradu fitnatan abaina, wakitaka kutufitinisha tunakataa. Sasa Bwana Mtume kuonesha kwamba anakikubali hichi kitu, kwamba wale wakiyasoma yale mashairi, Bwana Mtume alikuwa akirejea kule mwisho mwisho, anarejea kule mwisho mwisho, nahnu alladhina bay'u Muhammada, Bwana Mtume akisema Muhammada ala aljihadi ma baqaina abada, Bwana akisema abada, faanzilan sakinatan alaina alaina wathabbit alaqdama illa qaina qaina innal ula qad baghaw alaina alaina wa in aradu fitnatan abaina abaina. Sasa wakati anasoma mashairi yale, akaja bwana mmoja anaitwa Jualun. Bwana Mtume akawa hajapendezeshwa na jina lile. Nini maana Jualun? Jualun maana yake dudumavi. Bwana Mtume akabadilisha, akambadilisha, akamwambia wewe utaitwa Amr. Ndio pale pale wakamsomea mashairi yake na yeye pale wakasema sammahu ba'da juailin amra wa kana qabla dhalika khadra, yani wamemwita baada ya kuwa ni dudumavi akaitwa Amr, na kabla ya hapo alikuwa akiitwa dudumavi. Kwa hiyo haya ni mashairi ambayo Bwana Mtume pia alikuwa akiyakubali, na ukisoma katika historia utapata watu wengi katika washairi wamekuja kwa Bwana Mtume wakamsifu. Mashairi ambayo wamekuja akamsifu Mtume akina Ka'b ibn Zuhairi ibn Ka'b ibn Malik ibn Zuhair, Ka'b ibn Zuhair ibn Abi Sulma al-Muzani alimsifu Bwana Mtume wakati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitangaza mkimpata Ka'b muweni. Ka'b alikuwa hajaslimu, akaenda kwa Bwana Mtume akaslimu. Aliposlimu akaanza Kufuta, akaanza kuomba radhi kwa makosa ambayo ameyafanya huko nyuma wakati bado ni kafiri. Akatoa mashairi mazuri sana, akamsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema: banat suadu faqalbi alyawma matbulu mutayyamun ithriha lam yufdi makbulu faqala kullu khalilin kuntu amuluhu la ulfiyannaka inni anka mashghulu umbitu la ulfiyannaka inni anka mashghulu faqultu khallu sabili la aba lakum wa kullu ma qaddara arrahmanu maf'ulu kullu ibn untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadba'i ma'mulu umbitu anna rasulallahi aw'adani wal afwu inda rasulillahi ma'mulu mahlan hadaka alladhi a'taka nafilata alqur'ani fiha mawa'idun wa tafsilu la ta'khudhanni biaqwali alwushati wa lam udhnib walau kathurat fiyya alaqawilu inna ar-rasula lanurun yustada'u bihi muhannadun min suyufi llahi maslulu fi usbatin min quraishin qala qailuha bibatni makkata lamma aslamu zulu zalu fama zala ankasun wala kushufu inda alliqa'i wala milun ma'azilu shamma al'aranina abtalun labusuhum min nasji dawuda fil hayja sarabilu bidun sawabi qad haqqat laha hilaku ka'annaha hilaku alkafa'a'i majlulu majdulu yamshuna mashya aljimali alghurri ya'simuhum darbun idha gharrada as-sudu at-tanabilu la yafrahuna idha nalat rimahuhum qauman walaysu majazilan izani walaysu majazi'an idha nilu. Kwa hiyo Bwana Mtume baada tu ya kusoma mashairi haya akavishwa kilemba kinachoitwa burda. Kwa hiyo ikaja baada ya washairi waliokuja yeye pale, waliokuja baada yake, kila alimsifu Bwana Mtume ikawa shairi lake linaitwa burda. Akaja al-Imamu al-Busiri akatunga shairi lake, akalita burda. Akaja Ahmad Shauqi akalita burda. Shauqi akasema katika burda yake, katika mashairi yake: asra bika Allahu laylan idh malaikuhu warusulu fil masjid al-aqsa ala qadami kunta al-imamu lahum wal jam'u muhtafilun wa a'zamu bimithlika min hadin wa mu'tamimi salla wara'aka minhum kulla dhi khatari wa man yafuz bihabibillahi ya'tamimi hatta ataita bihim iltafu bisayyidihim kashubi bilbadri au kaljundi bilalami hatta wasalta samaan la yutaru laha ala janahin wala yukhta ala qadami wa qila kullu nabiyyin inda rutbatihi wa ya Muhammadu hadha al-arshu fastalimi. Na Al-Busiri akatoa katika burda yake mashairi ambayo yanaanza amin tadhakkuri jiranin lidhi salami ila akhiri al-abyati dhukirta bil yutmi fil qur'ani takrimatan wa qimatu al-lu'lu'il maknuni fil yutmi, alivyosema Busiri. Na miongoni mwa hao waliomsifu Bwana Mtume ni Abdullah ibn Zubair. Na Abdullah tunakumbuka kwamba mwanzo alikuwa ni kafiri na ni katika watu ambao wamemuudhi Bwana Mtume sana, lakini baadaye akaja akaslimu, akaomba radhi kwa Bwana Mtume na akamsifu Bwana Mtume. Akasema katika mashairi yake: mana arruqada balabilun wa humumu wal-laylu mu'taliju riwaqi bahimu mimma atani anna ahmad lamani fihi fabittu kaannani mahmumu يا خير من حملت على أوصالها عيرانة سرح اليدين غشوم أيام تأمرني بأغوى خطة سهم وتأمرني بها مخذوم إني لمعتذر إليك من الذي أسديت إذ أنا في الظلام أهيم اليوم آمن بالنبي محمد قلبي ومخطئ هذه محروم فاغفر فدا لك والداي كلاهما زللي فإنك راحم مرحوم. Kwa hiyo haya ni mashairi ambayo yanamsifu tu Bwana Mtume na yako mengi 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 sana. Shekhe wangu ni katika mashekhe wakubwa ambao nawafuatilia, Sheikh Saleh ibn Awadh Al-Maghamisi, ni imamu mkuu wa msikiti wa Quba. Msikiti wa kwanza Bwana Mtume kuswali Ijumaa ni msikiti wa Quba. Sasa hivi huyo shekhe ni shekhe mkubwa na ni imamu mkuu wa msikiti huo na yupo hai mpaka sasa hivi. Ameeleza ametoa kipindi kizima anaeleza Almadaihu An-Nabawiyya, kipindi kia jina Almadaihu An-Nabawiyya, sifa alizosifiwa Bwana Mtume na washairi mbalimbali. Akaeleza washairi wa zamani kama Al-A'sha, Imam sahaba Bwana Mtume Ka'b ibn Zuhairi, Al-Busiri, Hassan bin Thabiti na wengineo. Akaeleza Hafidh Ibrahim Shauqi na wengineo, Al-Busiri. Kwa hiyo anaeleza mashairi ambayo anachambua mashairi ambayo wamejitokeza watu ambao wamemsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo mashairi ambayo yamekuja katika kumsifu Bwana Mtume yako mengi sana. Ukiacha hayo, kuna mashairi ambayo yanawa encourage watu katika masala ya iman. Kama mfano Imam Shafi, Imam Abul Atahiya, anasema Imam Shafi katika kuwahimiza watu katika kutafuta ilmu: akhi lan tanala al-ilma illa bi sitta saumbika an tafsiliha bi bayani dhakaun wa hirsun wa istibarun wa bulgha wa suhbatu ustadhun wa tulu zamani. Akaeleza tena katika mashairi: man talaba al-ilma lil-imad faza bi fadlin min ar-rashad fayal khusranu talibihi linaili al-fadlin min al-ibad. Na mashairi mengi ambayo kaeleza al-Imamu Ash-Shafi'i. Kwa hiyo Hayo ni mfano tu katika mashairi ambayo yanafaa katika dini. Sasa yapo mashairi ambayo hayafai katika dini, ambayo hayo ni haramu na washairi wao wanapata madhambi makubwa kutokana na kutumia ufasaha wao katika kuwa encourage watu katika maasi. Miongoni mwa hayo ni kama yale mashairi ya Al-Akhtalu Taghlabi. Na Al-Akhtalu Taghlabi kana nasraniyan, alikuwa ni katika washairi wa daulatu al-Abbasiyya, alikuwa mnaswara. Katika mashairi yake anasema walastu biswaimin ramadhana umri walastu biakili lahma al-adahi walastu bizajiri anni bukura ila bathaa makkata linnajahi walastu biqaimin qal'iri ad'u qubayla subhi hayya ila al-falahi walakinni saashrabuha shumulan wa asjudu inda munbaliji subahi. Anasema mimi siko tayari kufunga, siko tayari kuhiji, siko tayari kuswali, siko tayari kutoa zaka. Ninachokitaka mimi ni kunywa pombe na niko tayari kumsujudia anayeuza pombe kuliko kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna wengine wakawa mashairi yao wanawa encourage watu na kuwaita katika kunywa pombe. Anasema mmoja na kupita barabarani, katika mashairi yake anazungumza, da'il masajida lilubadi yaskunuha wa tuffina hawla khammarin liyasqina ma qala rabbuka wailun lilula sakiru inma qala rabbuka wailun lilmusallina. Da'il masajid manake waachie wasalihina huko na misikiti yao wafanye ibada zao bwana. Watufina, njoo ungane nasi, haula khamarin liyasqina, twende kwa muuza pombe tukanywe pombe. Kwani ma qala rabbuka wailun lilula sakiru, Mola wako hakusema adhabu kali itawapata wenye kunywa pombe. Inma qala rabbuka wailun lilmusallina, Mola wako amesema adhabu kali itawapata wenye kuswali. Na wengine wakawa wanawasifu mpaka wanawake. Kuna mmoja alihukumiwa kunyongwa, alihukumiwa kifo. Anasema fabitna kaannahunna musarraatin fabittu afudhu aghlaq alkhitam. Beti hili kama ni mtu wa kuperuza vitabu vya tafsiri ya Qur'ani, ukifungua kitabu chochote cha tafsiri ya Qur'ani katika vitabu vikubwa vingi vyao, basi wakitaja mifano ya mashairi ambayo hayafai, ni haramu, basi hili mara nyingi wanalitaja katika tafsiri ya Qurtubi, tafsiri ya Fakhru Razi, tafsiri ya mashehe wengi sana. Hili shairi wanalitaja kwa sababu ni katika shairi ambalo limevuka mipaka sana. Na aliyesema shairi hili akahukumiwa kufungwa katika utawala wa Daulatul Abbasiyya, baada akahukumiwa kuchinjwa kifo, baada tena pale kujitetea na nini, wakamwachia tena. Na yako mashairi mengine ambayo wana ya kuwasifu wanawake, mashairi ya ghazal. Mshairi anatoa mashairi yake anawasifu wanawake, wa ma akthara, na ni mengi yalioje mashairi kama hayo. Qala Labid ibn Abi Rabi'a, amesema mshairi mmoja katika mtu ambaye ana mashairi machafu sana, Labid ibn Abi Rabi'a anasema ya laita anni yawma hanat maniyati shamamtu alladhi ma baina aynayki wal fami wa laita tuhuri kana riqaki kullahu wa laita hanuti min mashasiki wad dami wa ya laita salma fil quburi dhaji'ati hunalika fil jannati au fi jahannami. Na Farazdak naye akasema katika mashairi yake ruhbana Madyana Jarir, ruhbana Madyana walladhina ahadtuhum Kusayr Azza. Huyu katika shairi anaitwa Kusayr Azza akasema ruhbana Madyana walladhina ahadtuhum yabkuna min hadhari al'adhabi qu'uda law yasma'una kama sami'tu hadithahum la kharru li'azzati rakiina sujuda. Na Farazdak naye anayo mashairi yake ambayo ameyataja katika diwani yake zaidi ya 90, anaelezea uchafu wa zina na mambo kama hayo. Mwingine anasema walaula muraqabatul uyuni arainana maqala almuha wa sawalif alarani taraktuki swaidata alqulubi wa laysa dha hini ziyarati farji'i bisalami. Kwa hiyo yako mashairi mengi ambayo hayafai katika dini ya Kiislamu. Hayo tuliotaja ni baadhi. Tumesema almaqamu laysa maqama shi'rin. Kikao hichi sio kikao cha mashairi, hichi ni kikao cha tafsiri ya Qur'ani, na ndio maana sikutaka kuyatafsiri hayo mashairi kwa sababu mambo yaliyozungumzwa, uchafu uliozungumzwa ni uchafu ambayo ni jambo ambalo halipendezi kuzungumza katika msikiti. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutoa nubdhatan yasira haula shi'r wa shu'ara anasema am yaquluna sha'irun natarabbasu bihi raibal manun. Ama hawa makafiri wanasema kwamba Muhammad ni mshairi. Tukaeleza ni nani mshairi, na mshairi ni mtu ambaye ana ufasaha, ana kipaji cha kuongea, akiongea anasikilizwa. Idha qala asma, atakapoongea watu wanasikia. Na ndio maana ulama ul adab wakasema Washairi kipindi hicho walikuwa wakithaminiwa zaidi kuliko hata marais, viongozi, na mshairi alikuwa akionekana ni mtu muhimu sana kuliko hata kiongozi. Akisema mshairi anakuwa anasikilizwa. Kwa hiyo mshairi katika sifa zao, wewe unaweza ukakisifu kitu au watu jamii wakapenda jambo fulani, yeye peke yake akakichukia, halafu baadaye akaja akaanza kutumia ufasaha wake kile kitu akakiponda. Nyie si mnakipenda, yeye anakiponda, basi nyote mtakichukia kile kitu. Au nyinyi mna ufasaha wake akakipamba pamba kile kitu akakisifu, baadaye nyote mkakipenda, baada ya kwamba mnakichukia. Yaani akizungumza anasikilizwa. Hao ndo washairi walivyokuwa, kwa walikuwa ni watu muhimu katika zama hizo. Sasa hawa Makuraishi labda amemuona kwamba huyu Muhammad kila akifanya kampeni yake, akifanya dawa zake, mbona watu wanamsikiliza tu, labda huyu atakuwa ni mshairi. Ndio maana akamwita nani? Mshairi. Na ndio maana mashairi katika lugha ya Kiarabu inaitwa ashiru. Unajua kwa nini akaitwa shiru? Asili ya kitendo ni shara. Shara maana yake amehisi. Shara maana yake amehisi. Na mashairi yakisoma unakuwa unapata hisia hasa katika moyo wako kwamba hapa kuna kitu kimezungumzwa. Kwa sababu mashairi yanakuwa yana hisia, yana ladha. Kitu sikite kitu, ingawa unacho wewe, kina vihendo kwa watu na kutaka wakiondoe. Jino la ndovu ni kitu, huchongea au wawe, hata tembo hata mume ana kitu, asifurahi mkewe. Yani yale mashairi yale yanaposoma unapata ladha. Basi hata kama hufahamu Kiarabu, yale mashairi yenyewe yale ukiyasikiliza basi unapata ladha fulani. Kamithlika hashhashun fahashhish ladha alwagha. Hujasikia yale mashairi yanayosema kamithlika hashhashun fahashhish ladha alwagha abal fadli hashhishha abal fadli hayiji. Haya ni mashairi ameyasema mshairi mkubwa anaitwa Abu Ishaq Ibrahim al-Khadrami, ni katika wanazuoni wa Yemen. Anasema biriqati anfin am binadhiri ad'aji sabatka thulaima am bithghrin mufallaji am hiya lamasfarra safwi bayadhiha bisufratiha adhnatka am bitabahuji am al-unuqi sami am al-ju'di idraha bihi al-khaddu am min khaddiha al-mutaballaji am al-ka'bu idh samat samawatuhu al-ula wataha bisadrin kasajanjali ablaji bal al-kafri ar-rajraji bal hazmi hadriha bal al-fakhdhi al-lafa wasaqi khadallaji hiya al-ka'bu in tasmut hiya al-khalbu in hakat hiya ad-da'su in tadhhab hiya al-ghusnu in taji hiya al-badru lakin mali hiya ash-shamsu lakin mali ash-shamsi jalabibun hiya al-badru lakin lam yakun dha taghannuj hadithatun سن من 18 فأقرت ولم تحمل ولم تتنتج كأن أعالي زهرة القطن لونها وفي لينه فهي الشفاء لمبهج سبتك ولم تنظر سوى الساق حرمة بغير اعتماد نظرة المتحرج نهيتك أمس يا صلحة عن الصبا فقلت تواري في الخبا وتولجي لأن تداني قصر خطوك فاتن وطرفك فتان وإن لم تبرج فما بالك يا صلحة ابتذالك بينني وكشفك عن خلخال تبر ونملج ودملج أناسية أم خان دينك رقة ومن دينه سمحاق لم يتللج فتى حوشبي عامري جدوده بنو كندة الأملاد مذحج هو الملك السلطان ذو المجد واسمه لتعرف العباس يا ابنة حدرج أبا الفضل بعد الله أنت رجيتي وليس لصلحا هجت لكن تهيجي كمثلك حشحاش فحشحش لظى الوغى أبا الفضل حشحشها أبا الفضل هيجي فأجج أهج أجج فعجج عجاجة ولجلجج الهيج اللجوج ولججي أقم قمز من أطمس مشمشم مشهم مدمدم جمج من مرغم أم أملجي أجد الثرى شمر هديتا نجا النجا تنال منال الغاشم المتدلج أزح كل ريب أهلك الشك أحمدا ظنون الأعادي أنجز الوعد أزعجي أقم لمنار الحق غير مكلثم ولا متلعثم لا ولا متلجلج بكل كميت لون دم وأدهم أحم أحم اللون لون السفرج ولا تتبع أهواء قوم دعوا إلى خسار فتخسر واسم للحق تعرج على درج الفردوس في غرف العلا مع المصطفى صلى الإله على النجي. Hujapata ladha? Hata kama hufahamu Kiarabu, lakini ukiasikiliza tu yale mashairi unakuwa kuna ladha fulani unakuwa unaipata. Na ndio maana mashairi yakaitwa ashiru, kwa sababu inatokana na shuurun. Shuuru maana yake ni hisia. Kwa hiyo jambo hili linadili na hisia za watu. Mshairi anakuwa anazungumza na nyoyo za watu. Kwa hiyo Muhammad, hawa Makuraishi walivyoona Muhammad akisema tu anasikilizwa, akisema watu wanamfuata, huyu labda atakuwa ni mshairi huyu.
Na ndio maana anakuwa anavuta hisia za watu. Na ndio maana pale Makka alikuja mshairi mkubwa, alikuja jamaa mkubwa mwenye ufasaha mkubwa, akazungumza watu wakamkubali. Bwana Mtume akawaambia, inna minal bayani la sihra wa inna minash-shi'ri la hikma. Hakika katika bayana, ufasaha, kuna uchawi. Mtu anaweza akakuroga kwa maneno yake tu, sihrul kalam. Na ndio maana kuna mwanazuoni mmoja mkubwa ametunga kitabu kinachoitwa Sihrul Halal. Mimi nilivyokiona kile kitabu nikasema, he jamani, kuna uchawi wa halali, hebu ngoja nikisome hichi kitabu. Nikaperuzi we, nikaperuzi, nikaperuzi, nikaperuzi. Kumbe haelezei uchawi kabisa, anaelezea ufasaha, bayana, vipi utakuwa ni mfasaha katika kuongea. Halafu kitabu chake akita As-Sihrul Halal, uchawi uliokuwa halali. Hivi kuna uchawi wa halali? La, maana yake ufasaha wa kuongea. Kwa nini ametoa wapi kwamba maneno ya kuongea ni uchawi? Amechukua maneno ya Bwana Mtume. Bwana Mtume anasema inna minal bayani la sihra wa inna minash-shi'ri la hikma, hakika katika ubayana, katika ufasaha kuna uchawi na katika mashairi kuna hekima. Katika mashairi kuna hekima. Aya hii am yaquluna sha'irun natarabbasu bihi raibal manun, tumeeleza vya kutosha neno shair, halafu neno natarabbasu manake am yaquluna shairun, au hawa Makuraishi wanasema kwamba Muhammad ni mshairi. Natarabbasu bihi, tumvumilieni mpaka atakapokufa. Yani natarabbasu bihi raibal manun, tusubirieni raibal manun. Nini maana raibal manun? Tumalizie aya hii kwa kukamilisha neno raibal manun. Raibal manun katika lugha ya Kiarabu manake matatizo, manake hawadithu dahri, yani mambo ambayo yanatokea katika ulimwengu. Raibal manun manake mambo ambayo yanatokea katika ulimwengu. Unaona? Kwa hiyo makusudio hasa hapa ni mauti. Makusudio ni nini? Ni mauti. Manake natarabbasu bihi raibal manun, tumsubirie Muhammad mpaka atakapokufa. Tumsubirie Muhammad mpaka atakapokufa. Kwa akishakufa tutapumzika na maudhi yake. Akishafariki tutapumzika na maudhi yake. Kwa hiyo ndio maana akasema am yaquluna sha'irun, ama hawa Makuraishi wanasema kwamba Muhammad ni mshairi. Natarabbasu bihi, tumvumilieni tu raibal manun mpaka atakapokufa ili tupate kupumzika na maudhi yake. Kwa hiyo hiyo ni aya ya 30 katika surati Tur, na hapo tutaishia. Tukutane tena katika aya 31. Qul tarabbasu fa inni ma'akum mina almutarabbisin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.